Mashaka Kapingo, mzee wa utopolo, naona mnara unazidi kufanya hivi hivi, vocha imejaa bwana.
Yaani sasa hivi ukisikia watu ambao wenye kujaza pochi ya magoli ni Yanga. Hivi Tanzania anayepiga migoli mingi mingi ni nani kwanza?
Nani kwanza?
Yeye anayepiga migoli Ngono, mimi nakuuliza swali, mtu anayepiga migoli mingi mingi katika Tanzania hii anayejaza mipochi mingi kwenye migoli ni nani?
Nani? Timu ama mchezaji?
Yaani kwenye timu nazungumzia kwenye timu anayepiga, yani anayejaza, yani akiwa labda na koba lile kwa mfano, akaenda akaweka milundo ya migoli mle, ni nani?
Si nyinyi?
Alafu mimi nampiga mtu chuma tano, lundo la magoli, kontena la magoli, nikiwa nimetulia sehemu moja. Lakini kuna timu hapa mjini linahamahama kama ndege, mara Mwanza, mara Morogoro, mara sasa hivi nataka kurudi tena. Yaani lipo kama ndege.
Kuna wao umetulia sehemu moja, kuna wengine
Tatizo unajua, shida sio uwanja. Tatizo timu waliokuwepo pamoja na wale nani viongozi. Ili uwe na kikosi bora lazima kianzie kwa viongozi pamoja na wachezaji pia. Sasa angalia lilivyokwenda Mwanza, limetoa kijola kule. Kule likaona uwanja mbovu, limeenda nani Dodoma nini pale Morogoro, limedufuliwa na Nyapala pale.
Morogoro.
Limehama sasa hivi nasikia lipo Chamazi tena. Kule ile tunasema mpaka sasa hivi halijui mpaka sasa hivi nyumba kukaa ni nyumba gani. Yaani kila linaokwenda linaona nyumba mbovu. Kumbe linashindwa kwa hiyo linashindwa kutafakari kwamba timu aliyokuwa nayo ni mbovu. Shida sio uwanja, kwa sababu uwanja Morogoro, mbona mimi nilikwenda kucheza na KMC na nikatoka na chuma 3 na pointi 3, au uongo jamani? Na tuambie chama cha Morogoro, kama kweli uwanja ukiwa mbovu, kwa nini walivyokwenda kuomba? Kwa nini wasiwaambie uwanja mbovu? Kwa hiyo limecheza mechi moja tu wasema uwanja mbovu. Sasa nani katamka?
Tamko sio lake lakini.
Nani katamka? Nani alotamka kama ule uwanja ni mbovu? Maana mimi nimesikia toto la Mudi linahama tena uwanja linarudi Dar es Salaam kutokana na nini? Kwa lile toto mpaka sasa hivi toto linaodeka mjini ni toto la Mudi. Kwa tuambie kama hapa linaona uwanja ufai, waambie na waende Bunju kwenye mananasi kule, waende akacheze kule. Au kwa sababu kila uwanja anakwenda mbovu, kila uwanja anamwambia atengeneza wa kwake. Mbona uwanja liko Bunju kule na ni mananasi? Sasa akachezee kule.
Sasa mzee Utopolo, tukirudi katika huu mchezo wa leo bwana, nyinyi mliniambia hii vita yenu ya kisasi, Ihefu mna hasira naye, Ihefu akija tutamuonesha kwa nini alitufunga, alipata wapi nguvu ya kutufunga.
Nani?
Leo unamwambiaje Ihefu?
Mimi kwanza katika swala la kusema tuna kisasi, sasa tunaga kisasi. Sisi uwaga mtu akiingia kwenye 18 zetu au akiingia kwenye mfumo na yani tu uwaga tunakunguta, tunadufua hiki chumba cha operation shehe. Kwa hiyo uwaga tunamfanyia mtu operation kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Alafu huyo Ihefu nikimwangalia vizuri vizuri, unaweza ukakuta lile uwanja la Mbalali lile, unaweza ukakuta pale kuna ukinyemba kwenye daraja la kuvuka kwenda kwao. Kwa sababu haiwezekani.
Ndio maana mnapashindwa
Kwa sababu ngoja kwanza, haiwezekani msimu wa kwanza kule kule kwake kanifunga. Akija Benjamin Mkapa anamuamba. Msimu huu tena uliopita juzi juzi hapa mzunguko wa kwanza kanifunga kule. Leo nimekuja angalia nilivyomdondosha container la magoli. Kwa hiyo sasa mimi nasikia taarifa na sio taarifa, nimeiona kabisa kwenye official. Nasikia limehamishwa kutoka kule Mbalali kule. Nasikia limekwenda mkoani Singida. Kwa hiyo sasa kale yale mamizigo na sasa hivi atakuwa kayaachia kule kule Mbeya. Kwa hiyo sasa msimu ujao nakwenda kutangaza ndoa ya ligi kuu nikihesabu na pointi 6 ya Ihefu. Ili toto tukutu. Sasa mtoto mtukutu siku zote hupigwa spana za maana. Nishamdondoshia container la magoli. Kwa hiyo watoto wa Mudi hapa nataka kusema nimempiga sio, maana zilikuwa zinazagaa taarifa nasema mjomba wangu. Kwa hiyo sasa hivi kwa hata mtoto wa Mudi nilivyomdondoshia ile container la magoli. Kwa hiyo yeye ni mjomba wangu au mtoto wa Mudi anavyosema kwamba Ihefu ni kibonde. Kwa hiyo mtoto wa Mudi naye ni kibonde au shida sio kibonde. Shida kwamba mtoto wa Mudi na timu mbovu, mimi na kikosi bora. Na waambieni TFF kwa pila hili pila winome. Waambieni nige kombe langu kabisa. Vinginevyo utakuja kumua mtu mimi humu.
kombe gani wakati kasema bwana yeye bado mbio za ubingwa anaziona bado na anaziweza.
Sasa hivi tuna kampeni moja tunapokuja uwanjani. Ukipunguza sisi tunajaza. Na hizo wakati tunakuja kwenye mchezo huu, kwanza kabla hajacheza kule Mkwakwani Tanga walipokwenda kukuta mtu na dada yake Costi, tulikuwa tunamzidi pointi 10, sio hivyo? Likaenda likapunguza pale kwenye ile game.
Saba.
Zikabaki 7. Sasa sisi tumekuja na operation, akipunguza sisi tunajaza. Kwa sasa twende na mapigo haya haya. Akipunguza tunajaza, akipunguza sisi tunajaza mpaka mwisho wa msimu tuone nani bingwa.
Hapa wewe uliposimamisha mnara wako siku ya kwanza mpaka leo umeisimamisha tena mnara, yeye amerudi tena. Kesho ana mchezo wake hapa na Singida.
Na unakumbuka baada ya kupigwa kolokoloni na wale Nyapala wale, alikuwa jela. Sasa alivyokuta mtu na mdogo wake yule nani Costi, mtu na dada yake yule, akaenda kumtolea zamana. Sasa kesho wale Singida Big Star wakija vizuri vizuri katika uwanja huu, na hii kaka yake ameona jinsi gani nilivyompelekea moto huyu Ihefu mtoto mtukutu. Kwa hiyo kesho wale ni Singida wakijipanga vizuri vizuri, anakuja tena anafuta zamana, anamweka kolokoloni tena. Mtoto wa Mudi ana ubavu wa kushinda. Mpira wa watoto wa Mudi ni ukinyemba. Bwana hujasikiliza CAF kule ametangaza kule. Wanasema Tanzania, nazungumzia kwenye klabu bingwa. CAF kule ametangaza. Wamesema Tanzania Imeingiza timu moja kwenye klabu bingwa na mchawi mmoja. Au hujaisikia taarifa ya CAF kule?
Imeingiza?
Tanzania, kwa hujasikia CAF kule? Wanakwambia Tanzania yaingiza timu moja kwenye klabu bingwa na mchawi mmoja kwenye klabu bingwa. Timu moja Yanga, mchawi mmoja mtoto wa Mudi, wale ukinyemba mawizard wale. Nimekwambia tukiacha watoto wa Mudi wakiacha ukinyemba, watumie mpira wao wa kusajili wachezaji. Miaka buku washindi yule bwana robo finali. Kesho sinapangwa. Nasikia mtoto wa Mudi mikononi mwa Melody, mimi mikononi mwa nani? Wa ASEC Mimosas.
We, Simba Mamelodi Sundowns.
Mimi nishazidukua hizo.
Unamuogopa Mamelodi?
Nimekwambia hivi. Sasa sikiliza. Kama mimi itatokea nimepangwa na ASEC Mimosas, alafu mtoto wa Mudi kapangwa na wale nani Mamelodi, tunabadilishana na wataarifa na watumia taarifa wale CAF. Waambieni hao Mamelodi tugeeni sisi, alafu huyu ASEC mgeeni mtoto wa Mudi, kwa sababu hata alipokutana mtoto wa Mudi na Mamelodi ulimi ulikuwa hivi na nani ASEC Mimosas. Nimekwambia kwenye robo finali hii, situpo shimoni, tutaona nusu finali anakwenda kuingia nani. Huu ni wakati wao kwenda kupanda vimbinyiko, mimi mwendo wa kuendelea kupanda ndege tu shehe.
Sawa mzee
Hii Yanga tuamiami kama ndege sisi.